Mheshimiwa Rais, TAKUKURU pia ilifanya uchambuzi wa mfumo wa uzingatiaji wa taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Uchambuzi huu ulihusisha vituo vya mafuta 38 na yafuatayo yaliweza kubainika. Asilimia 79 ya vituo vilivyofikiwa katika uchambuzi vilizingatia sheria kwa kuwa na vibali vya ujenzi kutoka katika halmashauri ambapo uwekezaji umefanyika. Asilimia 21 ya vituo vilivyofikiwa havikuwa na leseni wakati wa ufuatiliaji unafanyika. Kuwapo kwa ongezeko la maombi ya ubadilishwaji wa matumizi ya ardhi kutoka matumizi yaliyokuwa yamepangwa awali na kuwa vituo vya mafuta. Na kingine kilichobainika ni tatizo la ujenzi wa vituo vya mafuta katikati ya makazi ya watu vinaongezeka na kuleta hofu ya usalama kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo. TAKUKURU iliwasilisha mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na mapungufu hayo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ya EWURA na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, na inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU ilifanya tathmini ya hatari ya rushwa katika uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu. Matokeo ya tathmini yanabainisha maeneo yenye hatari ya rushwa kuwa ni pamoja na uundaji wa kanuni na miongozo ya uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi wa uvunaji wa mazao ya misitu, usimamizi na usafirishaji wa mazao ya misitu, upatikanaji wa leseni na kibali cha uvunaji, uainishaji wa maeneo ya uvunaji, ukokotoaji wa kodi pamoja na ushuru, mfumo wa ukusanyaji wa kodi katika eneo hili kuwa na udhaifu, ukaguzi na usafirishaji wa mazao ya misitu, usimamizi hafifu wa misitu iliyo chini ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kufuatia kazi 790 za uchambuzi wa mifumo katika sekta mbalimbali zilizofanyika, TAKUKURU ilifanya vikao 630 na wadau wa sekta husika ili kuweka mikakati ya kutekeleza mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa, ambayo jumla yake alikuwa 3227. Kati ya mapendekezo hayo, mapendekezo 2762 yalitekelezwa sawa na asilimia 85.6. Utekelezaji huu unaonyesha mwitikio wa wadau wa kutekeleza mapendekezo unapanda, hali ambayo inachangia uokoaji wa fedha za umma. TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa ili kufikia hicho kiwango cha 100%. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako ya kujielekeza zaidi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, TAKUKURU ilibuni na inatekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. Utekelezaji wa programu hii unahusisha mikutano ya wanufaika wa huduma katika ngazi za kata ambao wanatambua kero katika utoaji wa huduma au katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo kama hatua hazitachukuliwa zinaweza zikasababisha vitendo vya rushwa, lakini manunguniko ya wananchi katika ngazi hizo. Aidha, kero zinazotambuliwa huwasilishwa kwa watoa huduma ili ziweze kutatuliwa au kupatiwa ufumbuzi. Katika kutekeleza mradi huu, kero 6306 ziliibuliwa na wananchi wanufaika wa huduma, ambapo kero 3513 zilitatuliwa. Kero hizi ziligusa maeneo ya huduma za msingi kama sekta ya maji, elimu, nishati, umeme, afya, barabara na ardhi. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na watendaji wa sekta husika ili kutatua kero za wananchi katika ngazi za chini. Mheshimiwa Rais, kazi za uzuiaji rushwa zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 50. Kazi nyingine ambayo Tumeitekeleza Mheshimiwa Rais.